Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Rafael Chale, katibu wa vijana parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha ama kutangaza rasmi tamasha letu la Kristo Mfalme. Tamasha letu tumelipa kauli mbiu ya Kristo Mfalme, sisi sote ni ndugu. Ni tamasha la kihistoria na ni kwa mara ya kwanza vijana tunaandaa tamasha hili pale katika viwanja vyetu vya parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Sambamba na hilo, tamasha hili litahusisha makundi mbalimbali ya burudani ambayo yatafika kutoa burudani mbalimbali, hasa burudani za uimbaji katika kumsherehekea huyu Kristo Mfalme mshindi. Tamasha hili litakuwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika viwanja vya Magomeni parokiani kwetu pale. Ukiangalia kwa hesabu ni kwamba ni wiki moja kuelekea sherehe za Kristo Mfalme. Kwa sisi tunafungua rasmi shamla shamla za kuelekea sikukuu hii ya Kristo Mfalme. Nipende kualika wote kushiriki tamasha hili kwa sababu tamasha hili halitobagua yoyote yule. Watoto tunawakaribisha, vijana tunawakaribisha, wakina baba tunawakaribisha, wakina mama tunawakaribisha, pamoja na wazee kwa ujumla. Tunawakaribisha sana kushiriki, kufika pale kuona burudani, vipaji mbalimbali vya vijana mbalimbali ambao watatuonyesha, waimbaji, wachekeshaji, maigizo, ngoma na vile vyote ambavyo tumeviandaa. Kwa nini nasema tamasha hili ni la kihistoria? Kwa sababu maandalizi yake na ujumla wake unaelekea kukamilika na tunaona kweli tutalifanya kuwa tamasha la kihistoria. Niwaalike waamini wote popote Dar es Salaam na hata nje ya mikoa kufika kushiriki tamasha hili la Kristo Mfalme. Pia kwa wale wote ambao watafika kushiriki tamasha hili ambalo litafanyika katika viwanja vya parokia yetu ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda hapa Magomeni, wote watakaoshiriki watapata chakula bure pamoja na vinywaji. Nipende kualika kushiriki sana. Kristo Mfalme, sisi sote ni ndugu.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa James George, ni katibu msaidizi wa VIWAWA parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Niko mbele yenu kuwaeleza yafuatayo. Kama alivyosema mzungumzaji mwenzangu, tarehe 17 ya mwezi huu wa 11 tutakuwa na tamasha kubwa la Kristo Mfalme ambalo litakuwa limeandaliwa na sisi vijana. Sasa kuelekea tamasha hilo, tumealika kwaya mbalimbali pamoja na waimbaji binafsi mbalimbali ambao tutakuwa nao siku hiyo. Tutakuwa na mchekeshaji kwa maana ya stand up comedy, lakini pia tutakuwa na watoa burudani wengine mashuhuri wengi. Napenda kuwaeleza kuwa tamasha hilo ni tamasha la kihistoria. Sasa basi tunatambua kwamba sambamba na hayo tunatambua kwamba parokia yetu ipo katika ujenzi wa mradi mkubwa wa kimaendeleo Uganda Martyrs Complex. Kwa hiyo siku hiyo ukifika itakuwa ni sehemu moja wapo nzuri ya kushiriki katika kusapoti, kuchangia ujenzi wa kimaendeleo wa mradi huo wa Uganda Martyrs Complex. Kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinauzwa kama vitabu na bahasha mbalimbali pamoja na vocha za aina tofauti tofauti ambazo zote hizo zitakuwa ni sehemu ya kushiriki ama kusapoti ujenzi huo wa mradi mkubwa wa Uganda Martyrs Complex. Na hata hivyo, kwa wale ambao hawatofika, unaweza ukachangia kwa mfumo wa namba au lipa namba ambazo zitakuwa zinaonekana hapo mbele yako. Napenda kuwahimiza na kuwaalika waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema kushiriki tamasha kubwa la kihistoria ambalo kwa namna ya kipekee limeandaliwa na sisi vijana wa parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Nikihitimisha kusema hayo, Kristo Mfalme, sisi sote ni ndugu.
Sisi sote ni ndugu.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mapendo. Basi kwa majina naitwa MC Doya, na kama ambavyo wazungumzaji wenzangu wametoka kuzungumza juu ya tamasha ambalo linakwenda kufanyika hapa parokiani Magomeni tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Sambamba na yote aliyosemwa, basi pia tutaweza kuwaalika kwaya mbalimbali ikiwemo kwaya vijana Mwananyamala, kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua Magomeni, pia kwaya Mtakatifu Dominic Savio pale Bomba Mbili, lakini pia kwaya ya vijana Kurasini Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Bila kusahau sisi wenyeji kwaya Magomeni Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni tutakuwepo ndani ya nyumba, lakini pia tutakuwa na ngoma na maigizo mbalimbali, tutakuwa na stand up comedy. Jamani, msipange kukosa. Kristo Mfalme.
Sisi sote ni ndugu.